Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano ya wiki ya pili ya Majilio. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha nabii Isaya sura ile 40 mstari wa 25 hadi ule wa 31, na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile 11 mstari wa 28 hadi ule wa 30. Baada ya kuyasoma masomo hayo, nikualike usafiri nami katika tafakari hii ya neno hili la Mungu ambalo linatoka katika injili yetu ya leo, yaani mwinjili Mathayo ile sura ya 11 mstari ule wa 30. Na neno hilo linasema hivi: kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tunapojiandaa mwili na roho kumpokea Masihi wetu, tuubebe ujumbe huu tunapozitazama dhambi zetu. Hata kama dhambi inayokusumbua kwa muda mrefu huwa inajirudia rudia, usikate tamaa kwenda kuiungama, huku ukiweka nia thabiti ya kuiacha. Ni kujisalimisha kwa Kristo aliyekwisha legeza lile kongwa kwa sadaka ya kifo chake pale msalabani. Sadaka hii imeufanya mzigo kuwa mwepesi tunaobeba kila siku kutokana na dhambi zetu. Hivyo pumziko la kweli lipo kwa Yesu tu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Injili Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 28. Tunapojifunza mengi kila siku kupitia ile sala ya Yesu kabla ya mateso yake, yaani Yohane ile sura ya 17 mstari wa kwanza hadi ule wa 20. Narudia na nikupe nafasi kwa muda wako mwenyewe ukaisome. Yaani tunajifunza mengi kila siku kupitia ile sala ya Yesu kabla ya mateso yake, yaani mwinjili Yohane ile sura 17 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 26. Ni Kristo tu mwenye kutufahamu vizuri kwa sababu anatupenda upeo. Injili ya Yohane ile sura ya 13 mstari ule wa kwanza. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Injili ya Yohane ile sura ya 15 mstari wa 13. Hivyo salama yetu mwili na roho ipo kwa Kristo Yesu. Ndugu yangu, na tujisalimishe katika mikono salama ya Kristo kwa kuziungama dhambi zetu. Yesu anakuambia wewe na mimi, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mwinjili Mathayo sura 11 mstari wa 29. Basi yanipasa kujinyenyekeza kama Kristo alivyofanya na kutii maagizo yake. Waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi ile sura ya 2 mstari wa 5 hadi ule wa 11. Huku ndiko kujitia nira ya Kristo, yaani kuwa tayari kuongozwa na kongwa lake. Masiha huyu ndiye aliyetabiriwa na nabii Isaya kwamba huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Isaya ile sura 40 mstari wa 29. Uwepo wa Masiha katika maisha yako na yetu katika ujumla wake ni kuupata uzima tele ndani yetu. Huku ndiko kupata nguvu mpya kama asemavyo nabii Isaya, hata vijana watazimia na kuchoka, na waume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu ya mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Isaya ile sura ya 40 mstari wa 30 hadi ule 31. Ndugu yangu, tuliyesafiri sote katika tafakari hii, sasa ndiyo ule wakati wa kupiga mbio kuelekea utakatifu. Basi na tujitakase kwenye kisima cha wokovu, yaani sakramenti ya upatanisho. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 18. Tuombe. Ee Yesu na Mwokozi wangu, usiniache nitoke ndani ya mikono yako salama. Ni kwako tu yote hupata wepesi katika maisha yangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatano njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.